Naam, tuendelee. Tunarudia habari ya kwanza. Waziri mpya wa teknolojia ya habari, mawasiliano na uchumi wa kidijitali William Kabogo amekabidhiwa rasmi wizara hiyo kutoka kwa waziri mkuu wa mawasiliano Musalia Mudavadi. Aliyekuwa Musalia Mudavadi aliyekuwa akishikilia kwa muda wakati wa hafla ya makabidhiano iliyofanyika katika makao makuu ya wizara hiyo. Kabogo alisisitiza kujitolea kwake kuendeleza ajenda ya mageuzi ya kudhibiti ya mageuzi ya kidijitali nchini Kenya. Aidha, Kabogo aliahidi kuanzisha mfumo wa kudhibiti matumizi ya mitandao ya kijamii kufuatia wasiwasi kuhusu matumizi mabaya, akizingatia uhuru wa kikatiba. Alihimiza matumizi ya uwajibikaji kwa kuendeleza ujumbe wa manufaa ambao utaboresha maisha ya Wakenya, akiwa na matumaini makubwa. Waziri huyo aliahidi kufanya kazi kwa karibu na maafisa wa wizara ili kutimiza maono ya mageuzi ya kidijitali nchini.
You now have a substantive minister in office. The Honorable Kabogo is not a stranger to you. And my request to you is to accord him all the support, all the advice that is necessary.
As you have said, America did what it did yesterday, and that's America. We will do what we will do here because we are Kenya and Kenya is us. What I want to say to those who are using social media, it is important to be responsible. It is also important to enjoy the freedom that is enshrined in our constitution: freedom of expression, freedom of saying things that you need to say, but you know that freedom is limited.
When we were being salamiwad, if I may use that terminology, tulikuwa tunasalamiwa. Sasa unapata mtu mzima, wengine hata ni profesa, anajua sheria, lakini anachukua namba ya Mudavadi, anabwaga kule nje, anasema msalamie. And he's a professor.
You know you're young now. You're 19, you're 20. You will not be 19 forever. The minute you put someone in a coffin and depict someone in a coffin, it may be fun at your age of 20. What happens when you're 42 and your son is 19 or 20 and someone puts you